Ladies and gentlemen, welcome to News Time TV, na ningependa tuangazie history ambayo bado ina trend ya Johnson Sakaja na William Samoei Ruto, history ya machapati ama machapo 1 million chapati. So Johnson Sakaja aliweza kurequest president aweze kumsupport kwa hiyo initiative yake ya kulisha wanafunzi pale shuleni, na Johnson Sakaja aliweza kudokeza kuwa analisha wanafunzi over 300,000, na kwa hivyo anahitaji chapati 1 million per day, ama ile siku ambayo wanafunzi watakuwa wanakula zile chapati. So here's the speech ya Johnson Sakaja venye history ilianza.
Unapatanga dishi kweli kila siku na ni tamu. Niongeze nini? Nyama, chapo, chapati. Wangapi wanataka chapo? Lakini mnajua hiyo chapati, mnajua watoto wangapi wanalishwa Nairobi? Wale nalisha ni wangapi? 300,000. Sasa ndapika chapati milioni 1. Nitaomba rais anisaidie na mashine ya kutengeneza chapo, si ndio hiyo?
So it came the time for mtukufu rais kuweza ku reply ama kumjibu Sakaja, na hayo ndio matamshi ya rais ambayo alifanya akaingia pale kwenye trending mara moja.
Gavana ameniuliza ya kwamba ili tuongeze chapati kwa dishi ya Nairobi, ninunue mashine ya kutengeneza chapo, na nimekubali nitamnunulia mashine ya kutengeneza chapo. Sasa wewe gavana, tafuta mahali ya kununua mashine ya kutengeneza chapo milioni 1.
So after William Samoei Ruto ameweza kuambia Sakaja atafute machine ya kutengeneza chapati milioni 1 ataweza kumsupport. A lot of Kenyans walireact na hii story vibaya sana. So I've compiled a lot of reaction from different Kenyans across the country, na ningependa tupitie pitie pamoja tuweze kuangalia Wakenya wamechukuliaje hii issue ya William Ruto kuweza kupatia ama kupeana kuona kama priority kuweza kuambia Sakaja atafute machine ya 1 million, na Wakenya wana feel kuwa kuna vitu za maana zaidi ya chapati zenye maybe hiyo pesa inaweza kuwa diverted na iweze kusaidia. So here's the reaction of different Kenyans.
Leo rais wetu wa Kenya ambaye alituahidi atatafutia vijana milioni 3.5 kazi, leo ako Nairobi anaambia wa vijana atawaletea mashine ya kutengeneza chapati milioni 1 kwa kila siku. Hawa vijana ambao walikuwa wanatengeneza hiyo chapati wataenda wapi? Mr. Speaker, swali langu kama Mkenya ama kama Gen Z, hata kama sina meno ni Gen Z, ni kwamba ameahidi vijana mashine ya kutengeneza chapati milioni 1 kila siku.
Hiyo tunachoma.
Wale vijana ambao wanatengeneza chapati Nairobi watafanya kazi gani?
Wazazi na wanafunzi, ni kama mmefikiwa. Mumesikia hiyo story ya leo? Eh? Mumesikia hiyo story ya chapati? Hmm? Leo kumesemekana ati mtaletwa machini itakuwa inawatengenezea chapati milioni 1 kwa siku, na watoto wenu wanasambaziwa huko kwa shule. Akiangai. Yeah. That is harare. Chapati milioni 1 kwa siku. Do you know the meaning of that? Atakuwa ananunua unga ngapi? Eh? Mafuta ya kupika nayo itakuwa ya pesa ngapi? Hiyo project inahitaji billions and billions of money.
Yes, the project needs a lot of money, in fact billions of money, na Stephen Letoo tayari ashatufanyia hesabu tujue kwa siku tutatumia shilingi ngapi, ama county itatumia shilingi ngapi, kwa mwezi shilingi ngapi, kwa mwaka itakuwa shilingi ngapi. So Stephen Letoo ashatubreakia down, so acha tuangalie hiyo breakdown ikoaje.
Quick calculation. For you to get 1 million chapatis, you will need 40,000 packets of 2 kgs of chapati unga. One packet is cooked by half a liter of cooking oil, which means you will require about 20,000 liters of mafuta ya kupika chapati. When you go to one packet of chapati unga, cost about 164 shillings, while half a liter will cost about 189 shillings, going by the current market rate. 40,000 packets will then cost about 6.5 million, while 20,000 liters will cost about 3.7 million shillings. Consumption per day, that will mean if you calculate all that per day, you will be consuming 10 million shillings per day. You'll also be consuming 71.9 million shillings, I mean, per month, and 2.5 billion shillings per year.
That is President William Ruto's new chapati. Watu wa ushago sasa kujeni jijini.
Chapati, chapati, chapati. Sakaja, yaani ulikaa chini wiki mzima, ukakaa mwezi mzima ukisubiri Ruto akuje Nairobi, rally za Nairobi. Ukaona with all these billions of money you have in the county government of Nairobi, ile kitu kubwa umekuja kuambia William Ruto eti unataka mashini ya kutengeneza chapati, mashini ya kutengeneza chapati. Governor wa Nairobi, the capital city of Kenya. Ukaona hiyo ndio kitu nakuja sasa kuomba William Ruto akusaidie. County government iko na billions of money. If you wanted to buy mashini ya kutengeneza chapati, kama unaona biashara ya watoto shule ni kukula, si wewe kazi yako ungeamka ununue hiyo? Na wewe William, William, unakuja unasimama mbele ya umati, unaita maruninga, ma TV na kila kitu inakusanyika hapo, unaanza kutangaza mambo ya kununua mashini ya kutengeneza chapati kwa watoto. Watu tukisubiri laptop zenye mliahidi watoto shule, tunasubiri classroom za JSS, a president to talk about that.
Sasa ukule chapati milioni 1. Hiyo mathematic, eh?
Watu wa mahesabu
Mathematic. Na watu wa mahesabu, wapi watu ya mathematic? Chapati bilioni ngapi? Alafu sasa dengu tuangalie, ehe. Alafu ukule sasa ukule jahi, ehe, uongeze nini? Watu ya mathematic. Eh? Zinakuja ngapi?
ati bilioni 5.
Ati bilioni ngapi? My God. Zinakuja mingi hivyo. Sasa chapati bilioni. Ayo kono. Dear Lord, my Father. Na zile zingine alipeana zilikuwa ngapi? Ziko kwa hiyo mathematics.
Hapana,
Sasa chapati ni ngapi? Tuanzie hapo.
bilioni
Tuulizane swali moja, chapati zimekuwa ngapi? Zikiwa bilioni 2 chapati, alafu sikulio na
kamade.
weka kabeji ya bilioni zingine 2 ama azigi. Sema nami kama mtoto.
Tumetenga chapati milioni 1 kwa ajili ya wanafunzi ama watoto wa Nairobi. Wapi makofi? Nimesema hivyo kwa sababu tumetenga mashini kubwa ambayo itakuwa inatengeneza chapati milioni 1 kwa sekundi 2.
1 million chapatis. He's tasked the governor of Nairobi to look for the machine that makes a million chapos. Aki, Aki, what did we do to deserve this? Tulikosea nani kama Wakenya?
Ameahidi kuwa anataka kuwanunulia mashine ya kupika chapati. Hiyo mashine itakuwa inapikia watoto wa Nairobi chapati milioni 1 per day.
Hii kazi ya uongozi tena ni ngumu.
Hey!
We, ni fire.
Mr. President. Mr. President.
Ama advisors pia.
Hii ni mashine gani? Inapika milioni 1 kila wiki.
Sasa shida ni mtu akiongea hivyo na uko hapo kando tena ushindwe kuvumilia kucheka, unaweza chukuliwa hatua sababu
Ameambiwa. Unajua kuna watoto hawajapata laptop mpaka saa hii. Usiwahi danganya nani?
Mtoto.
Mtoto ukimdanganya huwa hasahau.
Kama wangu nilimwambia
Sasa unasikia wa Nairobi wamwambia wanataka kuletewa mashine.
ya kupika chapati.
Na mimi sijasema tunaisa anadanganya, mimi nasema tu kwamba already Mr. President, their promises za watoto hauja fulfill.
Hiyo mashine ya chapati
Sasa hii mashine gani chapati ya 1 million?
na mboga.
50 million.
Inaitwa siasa.
Hey!
Inaitwa siasa.
Hata kama unataka kufanya hivyo, baadhi weka mipaka, usiingie kwa watoto please.
Yaani Your Excellency amekaa akatuona akasema hawa tatizo yao ni njaa, wacha wakule chapati. Watoto wacha wakule chapati. Milioni 1 zinatosha, iko mashini. Eh? Akatufanya hilo. Eh? Hilo.
Nitafanya.
Ati SHA haifanyi, unaenda SHA kutibiwa na uko na njaa, kula chapati. No.
Watu wa Pipeline, hebu niwaulize, between Sakaja kuambia amri jeshi amnunulie mashini yenye itakuwa inatengeneza chapati 1 million na Sakaja kuingia paipu achukue Wakamba wangapi? Watatu. Okay, wachani hiyo part si important. Sasa wewe unasikia aje? Ati leo Sakaja amekuwa anaambia aje amri jeshi ati amsaidie kununua chapati yenye itakuwa ina feed watu 1 million au sani watoto wale wa dishi na county. Lakini hata before tuendelee, mimi kitu nimekuwa na shangaa ni wale mayouth wenye walikuwa maandamano last week wakiangalia Sakaja, instead of Sakaja kukuwa na address hiyo maandamano aseme kuna 1 2 3 things enye dishi na county program ilikosea, yeye ana bypass hiyo story yote, anakuja moja kwa moja kuambia amri jeshi that amnunulie hiyo mashini.
My comrades, eh? Mmeona ati kuna hiyo mashine na inatengeneza chapati 1 million per day. Enyewe kukuwa maskini hii Kenya ni kujitakia. Tuendeeni hiyo mashine.
As Kenyans and educated Kenyans, I don't think we should let politicians say anything and then they get away with it. We should demand for accountability. So, tuanze hivi. 1 million chapatis per day, that equals to 12 chapatis per second. Hiyo ni umekanda unga, umeongeza mafuta na umekaranga na umeroll. 12 chapatis per second in order for you to achieve 1 million chapatis per day. So, Ruto should tell us when he wants to start this project, and we will be there as witnesses to witness that indeed he stands up to his word. Au sio? Tusiwaruhusu tu waseme chochote tu kwa sababu ya kufurahisha raia, alafu wanaingia kwa gari wanatoka wanaenda. No, we demand for accountability. We want to see those 1 million chapatis per day produced by one machine as claimed by Ruto.
So Wakenya wameshikanare sana sana sana. So pia nimeangalia story ya unaona pa hii ya government ita spend 2.5 billion kwa hii project ya chapati, na kumbuka pia hiyo machine hata ikikuja pia itakuwa na maintenance cost, so itakuwa even more than 2.5 billion per year. Na nikiangalia kwa mtazamo wangu, labda hiyo pesa inaweza kuwa diverted kwa other projects ambazo ziko very very important. Tukiangalia kama Nairobi hapa kuna shida mingi sana ya drainage. Hiyo pesa inaweza kuwa diverted kwa mambo ya drainage, hata mambo ya electricity, mambo na security. Unaona vitu ni mingi sana ambazo zinahitaji pesa ama priority ya kwanza hapa Nairobi. So sioni kama huu mradi wa chapati kwa shuleni kama ni kitu is a big deal ama ni first priority sana, because already tayari kuna hiyo initiative iko na kuna chakula ambao watu wanapata every day wakiwa pale shuleni, so hakuna haja kuongezea another 2.5 billion per year tena kwa mambo ya chapati. Hiyo pesa na feel inaweza kuwa diverted to other projects ambazo zinasaidia wakazi wa Nairobi hapa hivi kwa ujumla. So government inafaa kuwa inaangalia zile projects ama inaweka priorities zake right, kwa kitu government naona inakosea kidogo, ama serikali ya William Samoei Ruto hawaangalii zile miradi ambazo ziko na kipaumbele na ziko na manufaa ya haraka sana kwa wananchi. So wana invest pesa mingi kwa zile projects ambazo sijui nitaziita aje, hazina maana vile ama hazina umuhimu kwa maisha ya sasa hivi ya Wakenya. So project ya chapati mimi ukiniuliza, hiyo ni kitu ambayo inafaa kutupiliwa mbali sana. Hiyo 2.5 billion haikuwa diverted to other projects ambazo zinasaidia watu wakazi wa Nairobi hapa hivi. So that's my take. So tutazidi kufuatilia tuone hiyo mashini itafika, itapatikana ama itakuwa vipi, na tutaweza kuupdate hapa hivi News Time TV.